Number one, walimwengu wametugaia file kuwa mke wa producer mkubwa hapa nchini anaitwa Naj na mume wake mwenyewe anatoka kwenye lebo kubwa kabisa ya WCB, tunamfahamu kwa jina la Laizer. Amefanya fujo wiki iliyopita kwa msichana aliyegundua kuwa anatoka kimapenzi na mume wake. Alo. Okay, walimwengu wanasema kwamba Naj alimcheki huyo mwanamke na kumpiga na kumpokonya simu ya mkononi ambayo inadaiwa alinunuliwa na Laizer, msichana huyo. Sasa tumempata mhusika mwenyewe, mke wa Laizer, Naj, ili athibitishe story hii.
Tatizo ni hivyo mapenzi tu. Kama alivyokuambia.
Lakini historia inasema huyu binti alikuwa muda mrefu na Laizer. Kwa nini hujaheshimu hiyo?
Kama alikuwa muda mrefu mimi ni mke wake. Mimi ni mke wa ndoa. Ingekuwa muda mrefu yeye angeolewa, angemuoa.
Kuna ubaya upo wapi? Muislamu yule si anaoa hata wake wawili watatu.
Ndo angeoa sasa. Yeah. Na mimi niliitwa, njoo hapa kuna mtu anaongea hivi na hivi. Mimi nikatoka nikaenda.
Alikuwa anaongea nini huyo mtu?
Sikuwa naongea, natoka na mume wangu.
Yaani alikuwa anaongea anatoka?
Na mume wangu.
Yaani
Yaani niye ni na mume wangu ni wapenzi.
akawa anatamba.
Sasa wakati anaongea pale katikati kulikuwa kuna mtu ambaye ananijua. Akanipigia simu nikaenda. Nilipofika kwanza naona ananijua, alishtuka. Nikaongea naye kistaarabu tu. Akaomba msamaha, akanipa simu yake, nikachukua message nikaweka, basi ndio ilivyokuwa. Sasa habari ya mabatini, habari ya kumpiga, ya kumteka sijui.
Hamkushikana labda pengine purukushani nyingi na nini. Na wakati unapigiwa simu wewe, yeye alikuwa anajua kama wewe unaitwa unakuja hapo?
Hapana, alikuwa hajui.
Mara pa?
Akaniona.
Sasa unajisikiaje kumwona mke mwenzako?
Yule si mke mwenzangu. Mimi sina mke mwenzangu. Mimi sina mke mwenzangu. Siwezi kumwapia mwanaume kwamba hayuko naye kimahusiano au sijui mume wangu sijui anajua yule dem ndo anajimwamba fai. Mimi siwezi kumwapia, simwapiagi mwanaume. Mwanaume ni mwanaume tu. Ila mwanaume lijali sio kwako peke yako. Kikubwa na kuheshimu. Alafu mimi ni mke halali kabisa wa ndoa. Ndio maana nakwambia mimi sina mke mwenzangu.
Unataka kuniambia Laizer atakuwa amekula mzigo?
Sijui. Hiyo anajua yeye, ndio maana nakwambia ungemuuliza yeye.
Sema kilichokupeleka wivu tu, hata maneno tu. Mimi nikajua labda wewe ndo umeenda, kumbe ile varangati umefumania maneno tu.
Hajanipeleka wivu. Mimi nitaka kwenda kujiridhisha.
Unaweza kumuona mweupe mweupe unamchukulia poa, jichanganye kwa mume wake. Umrudishie basi simu yake. Simu yake ilikuwa simu aina gani?
Sina simu yake. Sina.
Atakufunga.
Sasa atanifunga kwa kunisingizia.
Lakini inasemekana haikuishia hapo kumpokonya simu tu, ulienda mpaka kubeba godoro alilopewa na Laizer.
Kagodoro gani? Mbona umechekesha?
Godoro lilikuwa futi ngapi? Maana mkaenda kulibeba na godoro mkamnyang'anya.
Mimi sielewi Due, unaongea nini? Mimi sielewi kagodoro kamefanya nini?
Konda kuniambia unashare na mwanamke ambaye analala chini, anatandika godoro chini.
Sasa vipi, hebu nieleweshe kwanza habari ya kagodoro mpya. Kagodoro kamefanyaje?
Kwa hiyo godoro mmerudisha liko nyumbani au liko wapi?
Godoro limefanya nini Due? Mimi sijui habari ya godoro.
Huko magodoro yamewekwa maji. Sema Laizer anaunga hadi magodoro.
Due, hizo habari kamuulize mwenyewe alofanya hivyo, labda kama alifanya au hajafanya mimi sijui, kamuulize hizo habari, mimi sizijui. Kwanza ndo kwanza nazisikia kwako. Habari za godoro za nini mimi sijui.
Noma sana. Sasa lakini mwanamke ukishampa Laizer, umempa mwanamke godoro vizuri tu kwa mapenzi yako. Nchi ngapi? Ni nchi ngapi?
Silijui godoro, sijawahi kuliona.
Sikalirudisha nyumbani lakini.
Hawezi kurudisha nyumbani, kwa nini arudishe nyumbani? Mimi silijui godoro.
Mjomba, ile godoro lenyewe ulompa mwanamke ukapita nalo kana alichokosea kujisifu, sio? Angekuwa nakula kimya kimya yasingekuta yalomtokea yalomkuta, si ndio?
Mimi sijui habari ya godoro.
Refresh.